Bana mtazamaji, Niva ni moja ya watu mashuhuri ambao wameshiriki leo kwenye uzinduzi wa hii sehemu mpya ambayo Aunty Ezekiel ameizindua, lakini muonekano wake bana umewafanya watu wengi waone Niva amefika mpaka kwenye red carpet na
Hey, alafu na sandals kama kawaida, sina habari. Huku ni Mikocheni, watu wamekuja kwetu. Umeona watu wamekuja kwetu. Mimi niko Mikocheni bwana, naishi Mikocheni sasa hivi.
Kwa umetoka tu nyumbani.
Nimesikia sikia mziki tu. Nini? Bwana sio kwa anti hapo sasa na kadi yake alinipa. Kaambia baby, najua umechoka umetoka Norway na nini. Fresh, hebu twende kidogo tukajoin. Ukaone wa Tanzania uliowasahau muda mwingi sana. Wakijoin nao. Basi ndio hivyo nimekuja.
Kwa mpenzi wako hajakushauri hata upige raba nini?
Yaani kwa nataka nivae kipenzi. Unajua yule ana mambo ya kizungu. Ni Mtanzania lakini ameishi sana kule kwa ana mambo ya kizungu.
Anaitwa nani?
Jina kampuni kwanza.
Asa juu umekula shati fulani, kaunda suti chini jeans, alafu huko sendo nini?
Yeah.
Tunahitaji hiyo.
Kachumbari Niva Super Mario. Unajua kachumbari sio lazima iwe na nyanya, vitunguu, pilipili hoho. Kuna kachumbari za mavazi. Sasa ukiangalia saa yenyewe tu ya gharama zaidi. Kwa hiyo hata ukiangalia saa tupu tu unaweza ukafanya service range kuanzia tairi mpaka, maana hii ni soma hapo.
Diesel.
Diesel. Kwa hiyo mtu kuangalia mbona kapiga kachumbari lakini vitu viko mwilini sio vya kitoto mzee.
Gharama yake.
Hata mawani tupu tu.
Gharama yake.
Isa dola 1500.
Huku.
Hapa designer wangu mwenyewe Pizzo Nation.
Bei gani?
Sasa designer si anapangiwa tu shona hii. Mimi nakulipa mshahara.
Na chini.
Chini huko sasa ndo sijui. Sasa nimevivaa.
Unamwambiaje Aunty Ezekiel kwa hicho alichokifanya?
Nampa big up sana, nampa hongera sana. Kwanza inaelekea anti alikuwa kanimiss kuniona sehemu sehemu nikijichanganya changanya, sababu anajua mimi na wageni zangu bwana. Kwa hiyo kitu ambacho alichonifurahisha zaidi ni kunisogezea sehemu yake hii lonji yake karibu na nyumbani kwangu Mikocheni. Kwa hiyo situmii mafuta mengi, afu kitu kingine hamna vumbi. Umeona, kwa lami tulami paka hapa no vumbi.
Kwa Aunty amefanya hivi kwa ajili yako.
Ya, sababu anti ni mbea mbea. Kwa hiyo kachunguza hapa Niva nampataje? Anyway, atawapata majirani zangu wengi tu. Yeah, mi balozi mzuri kwake. Namkaribisha Mikocheni. Na huku ndio Mikocheni. Tunajidai.
Niva, tuje kuona naye biashara yako kama hivi nini ukijitanua naye, tuna sehemu yako tumezindua vipi?
Tunatofautiana idea. Mi biashara yangu kubwa sana ni movie na series. Na pia sasa hivi nimeanzisha tabia ya kuuza vitu vya nafaka. Nachukua mchele, mahindi, maharage, mboga mboga, naleta soko kuu. Yaani kwamba nabeba kule naleta soko kuu. Ndio biashara nilochagua, sio kwamba nifungue duka niweke. Na sasa nataka nichukue ng'ombe ndio napeleka ukweni kwangu kwa zamani Vingunguti kule. Na mimi napenda biashara. Kwa hiyo biashara kama hii kiukweli sio lazima watu tufanane kwenye biashara. Huyu akifungua hiki basi wewe tafuta kingine ili ukipata kule unakuja huku na huku ukipata unapeleka kule. Hivyo.
Na ng'ombe tayari zishaanza
Mwezi wa 10.
mwezi wa 10.
Ya, kwa sababu ng'ombe mmoja kumpandisha 30,000. Kumpandisha kwenye lori ng'ombe mmoja 30,000 kufika Dar es Salaam.
Hujamnunua.
Kwa hiyo kumnunua sasa mwezi wa ndio mwezi wa 10 njaa njaa zile zishaanza kukubali. Kwa hiyo mtu ukimfuata tajiri, bwana nataka ng'ombe hapa. Ng'ombe mmoja bei gani? Kwa sababu unafukuza ng'ombe sasa hivi 500,000. Kwa hiyo mwezi wa 10 at least ng'ombe mmoja 300,000, 250,000. Kibeba pale ng'ombe wako 10 ukishusha Vingunguti pale kwa 800,000 800,000, sio mbaya.
Hela unayo
Kikubwa zaidi usiombe.
kabisa. Na kachumbari kama hivi hatari sana.
Yaani ni kachumbari ambayo huwezi ukaweka mezani ukalia chakula. Yeah.
Hii ni ya red carpet.
Yaani ya kwenye red carpet. Wewe vipi wewe mzee?
Bana, mimi nikushukuru sana.
Bwana pamoja.
Pamoja sana.